Justin Odari.
Ni mshabiki wa Yanga, unazungumziaje game ya leo ambapo mmetoa draw dhidi ya Township Rollers?
Ya game ya leo sio mbaya kiukweli, lakini kikubwa kuna mapungufu ambayo tumeyaona. Sasa beki za pembeni zote tunaona kuna hitaji improvement kubwa sana.
Unazungumziaje game inayofuatia kule nchini Botswana?
Ya game inayofuata nahisi striking force pale mbele inabidi kuelewana zaidi. Timu sio mbaya, lakini maelewano yanaonekana bado hayajawa mazuri. Ya kiukweli tunajaribu kutengeneza nafasi katikati, hatujaelewana vizuri sana leo, lakini so far wachezaji kwa mmoja mmoja ni wazuri, lakini combination haijapatikana kwa nzuri kwa timu yetu.
Yes. Jina lako nani kwanza?
Naitwa Lasi Yanga.
Unazungumziaje mchezo wa leo ambao mmetoka draw dhidi ya Township Rollers?
Ni mchezo mzuri, watu tulishambulia. Yanga wamepata nafasi, wameshindwa kuzitumia. Wamepata moja na penati, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata goli moja.
Sehemu gani ambayo unahisi timu imekuwa dhaifu?
Hii timu kwa kifupi sio dhaifu, hii timu bado haijaelewana kwa sababu asilimia kubwa wachezaji bado wote asilimia wageni, wamekutana na wageni bado hawajajuana vizuri. Huyu acheza hivi, ampe pasi hii, amalizie hivi, unaona bana. Kwa hiyo yani sisi bado sasa hivi hawajaelewana vizuri. Kutokana na kocha mwenyewe amechelewa kuja kukaa na kikosi kwa muda mrefu, unaweza kaa kidogo imechangia.
Kuna game ya marudiano kule nchini Botswana, unazungumziaje?
Cha msingi sisi hapa nyumbani na hao jamaa waga tunaga bahati nzuri ya kufanya vizuri, lakini kule kwa na imani ya kwamba tutapindua matokeo kibaba.
Mtashinda ngapi? Mtashinda magoli ngapi?
Sisi kwetu tukishinda 1-0 tunapita. Kwa sababu tunapata goli la ugenini kule kwao.
Habari?
Poa, mambo.
Jina lako nani?
Naitwa Sweet Maro.
Unazungumziaje mchezo wa leo ambao mmetoka draw dhidi ya Township Rollers?
Mchezo wa leo ulikuwa ni wa mapambano, lakini kiukweli Yanga hawajakaa vizuri. Bado timu haijaelewana. Yaani mimi ni Yanga damu, lakini naongea ukweli. Kiukweli bado timu ya Yanga haijakaa vizuri bado. Tunahitaji zaidi mbinu na nini, lakini nimeona bado.
Sehemu gani ambayo unahisi timu haijakaa vizuri? Beki, viungo au mbele?
I say viungo na mbele kulipwaya. Bado haijatulia kabisa Yanga bado. Ila na imani kwa mechi za mbele zijazo, tukiendelea na mazoezi zaidi, kupiga mwingi zaidi, basi tutakaa vizuri.
Kuna game ya marudiano kule nchini Botswana. Unaionaje?
Siwezi kusema hasa nitaionaje, lakini nadhani tumeshajifunza kutokana na makosa leo tuliyoyaona. Tulishaona mapungufu ni yapi. Kwa hiyo nadhani next match tutarekebisha mapungufu ambayo leo yameonekana.
Una lipi la kumwambia kocha Mwinyi Zahera?
Kocha Mwinyi Zahera yuko vizuri, lakini bado timu inahitaji zaidi mafunzo kiukweli. Bado hajatulia kidogo Yanga. Lakini
Jina lako nani?
Naitwa Jackson Antipasi.
Upo kwenye game ya Yanga versus Township Rollers. Unaonaje kwanza game ya leo?
Hali ya leo itakuwa nzuri tu. Nadhani Yanga tutashinda.
Mmeweza kusajili wachezaji wengi sana. Vipi mchezo wa leo unaona vipi kwenye usajili mpya ambao msimu uliopita haukuwepo?
Usajili wa mwaka huu utakuwa ni mzuri kutokana na kwamba timu imejiandaa vizuri, imesajili usajili mzuri kuanzia golikipa mpaka mwisho. Kwa hiyo nadhani mambo yatakaa vizuri, Township Rollers watakaa tu.
Unahisi mtashinda goli ngapi leo?
3 na kuendelea.
Nani ambaye atashinda leo?
Nampa Sadney, kuna Balinya, Sibomana, wote wako vizuri watashinda.
Habari yako mzee?
Fresh, mambo vipi?
Umevaa jezi nzuri sana. Vipi timu yako unaona vipi leo kwa mchezo dhidi ya Township Rollers?
Mimi binafsi timu yangu ya Yanga huwa naiamini sana, sasa tukiwa katika uwanja wetu wa Taifa, kwa sababu msimu uliopita tulikuwa vibaya kusema ule ukweli, ila kocha aliweza kuwashawishi wachezaji wakahamasika na kufanya kitu kilichowezekana, yani kile kilichoonekana. Msimu huu amejitahidi kusajili wachezaji kadri ya mapenzi yake. Kama ulimsikiliza kocha mkuu, anasema 99% ya kikosi alichokihitaji alikipata. Kwa hiyo sina mashaka na kikosi ambacho tunacho, naamini kwamba tutakipata kile ambacho tunakihitaji, na tunachokihitaji mashabiki ni ushindi peke yake, na nina hakika kwenye gemu hii tunashinda goli 3 na kuendelea.
Siku ya wananchi mliweza kujaza uwanja. Leo vipi, mbona mwitikio ni mdogo kwenu?
Swala la kujaza uwanja sio tatizo. Unajua siku ya tamasha la Mwananchi tulijaza kwa sababu kwanza tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya lile tamasha lenyewe. Tamasha lilikuwa na muonekano tofauti, ila leo tumekuja kwa ajili ya kuangalia mchezo mzima. Ile tulikuwa tumekuja kuonyesha kwamba wananchi tunaweza, ila leo wachezaji wana deni kutulipa kwa sababu game ya Mwananchi walituonyesha kwamba wao wana deni kwetu. Sasa sisi leo tumekuja kuwadai wao waturudishie kile ambacho tunawadai sisi.
Ligi kuu inaweza kuanza muda si mrefu.
Vipi, unaona vipi timu yako kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu?
Kwenye ligi kuu ya Tanzania bara nadhani msimu huu Yanga haikamatiki kwa sababu tuna wachezaji ambao sina mashaka nao. Mfano mzuri ukiangalia mbadala wa Gadiel Michael, ukimwangalia bwana Marcelo amekuja ameingia moja kwa moja kwenye mfumo. Ukimtizama yeye unaweza kusema kwamba ni mchezaji mwenye miaka 5 ndani ya kikosi cha Yanga, wakati huo ana mechi 2 tu ndani ya kikosi cha Yanga. Mimi binafsi nina matumaini makubwa sana na Yanga. Tatizo msimu uliopita tulikuwa na tatizo la goalkeeping, ila kwenye goalkeeping msimu huu yani unaweza ukasema kwamba kwanza kwa jinsi safu ya ulinzi ilivyo, hakuna haja hata ya kuwa na goalkeeper golini. Safu ya ulinzi peke yake, mabeki tu peke yake wanatosha.
Mmecheza michezo mitatu ya kujiandaa, michezo yote mmeruhusu magoli. Unahisi kwenye upande wa golikipa ni mzuri zaidi au bado mbovu vile vile?
Kuruhusu magoli sio tatizo. Tunapokuwa kwenye pre-season, kocha huwa anaangalia mambo mengi, sio swala la kufungwa. Kocha anaangalia kwamba wakati unafungwa goalkeeper anakuwa kwenye position gani, wakati tunafungwa beki anakuwa ametafuta nafasi, tunafungwa kwa sababu gani? Kwa sababu usipofungwa huwezi kujua kosa lako. Kwa hiyo wakati unafungwa kosa, kocha anakuwa kuna kitu anakinoti kwamba kwenye mchezo huu nilifungwa kutokana na kosa. Yani wanasema kwamba njia nzuri ya kujifunza ni kukosea. Kwa hiyo kwa kuwa tulishakosea, siamini kama kwenye ligi kuu tutapata shida.
Unamzungumziaje mtani wako wa jadi Simba Sports Club kuelekea mchezo kwenye TPL?
Kwenye ligi kuu mimi nadhani Simba hawezi kunisumbua. Mimi na walaumu TFF kunipangia mechi na mtani yangu wa jadi mwanzoni mwa mwaka ujao. Mimi nilitamani hata mechi ya kwanza ya ufunguzi nikutane na Simba ili niwazibe midomo.
Asante kama.
Nashukuru.